Suala la demokrasia ya vyama vingi hapa nchini limetajwa kuendelea kuimarika kila siku baada ya vyama hivyo kujikita zaidi kuhubiri juu ya masuala yanayohusu kudumisha umoja, amani na mshikamano kupitia dhana ya maendeleo endelevu kwa ajili ya Watanzania. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Profesa Francis Matambalya amebainisha hayo leo ikiwa ni kuelekea katika kongamano la kimataifa la wajibu wa pamoja kwa wadau na viongozi katika kuimarisha hali ya demokrasia nchini itakayofanyika Septemba 20 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam. Profesa Francis amesema kongamano hilo limelenga kuangazia changamoto na namna bora ya kuendelea kudumisha amani kupitia demokrasia ya vyama vingi.
Tafiti zetu zilionyesha kwamba mpasuko hasa ulikuwa ni kati ya wanasiasa na vyama vya siasa. Wananchi hata kama wagawanyika si kiasi hicho. Kwa hiyo mshikamano huu wa Kitanzania unaona bado upo. Watu wa Tanzania bado tuko, unaweza ukasema tuko exceptional katika hawa watu tunatoka nchi za Kiafrika kwa mshikamano wetu. Hilo halikubadilika, pamoja na kwamba kwa kipindi kirefu tu viongozi wetu wa kisiasa wamekuwa wakisigana na vyama vyetu vya kisiasa vikisigana. Kwa hiyo tukaona ni vizuri basi tukawaleta hawa viongozi pamoja, na ndio maana tunasema ni mdahalo. Huu mdahalo ni wa kubadilishana mawazo, lakini lengo kubwa ni katika kuboresha uongozi. Ni mashauriano ya kubadilishana mawazo ili kuimarisha maarifa, taaluma, ujuzi na weledi wa kiuongozi. Unaona, katika kukuza na kulinda demokrasia ya vyama vingi. Kwa hiyo wengi tuliokaribisha walikuwa ni viongozi. Hakuna kikao ambacho tulikifanya, hakuna mdahalo ambao tuliufanya ambapo hakuwepo viongozi, lakini vile vile tulichanganya na wananchi. Baadhi ya midahalo ilikuwa ni, unaweza ukasema ni kati ya vizazi, ilikuwa ni kati ya vizazi, lakini mingine ni hii tunayoita peer to peer dialogue, yani watu wa kizazi kimoja na ngazi moja wanabadilishana mawazo. Kwa hatukutaka kufanya mdahalo kwa ile style ya kama vile unawafundisha watu, hapana. Tunaweka pamoja, wanashauriana, wanajibizana, wanabishana, mpaka wanaafikiana kwamba kwa kweli tunadhani hii kuna pungufu hili na hili. Mwenyekiti wa mdahalo wetu kesho atakuwa ni Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, ambaye kama mnamfahamu alikuwa ni makamu wa rais na vile vile waziri mkuu wa nchi yetu katika kipindi kile cha mwaka 90 mpaka 95, lakini kabla ya hapo alikuwa na nyadhifa nyingi katika serikali. Kwa hiyo ni Mtanzania ambaye anaheshimika. Lakini vile vile Jaji Warioba amekuwa ni mjumbe wa bodi ya wafadhili wa hii taasisi yetu toka ilivyoanzishwa mwaka 1996 mpaka Januari mwaka huu alikuwa bado ni mjumbe. Kwa hiyo Januari mwaka huu ndo aling'atuka kwenye nafasi ya ujumbe, kwa sababu kuanzia Januari mwaka huu ile bodi anzilishi ya taasisi ya Mwalimu Nyerere iliondoka na tukawa na bodi mpya.